The best comedian so far, lakini comedy yako iko based on your stand-up comedy.
Amen.
Na you being out there, ladies wanakuangalia, wanakutamani. I know DM zimejaa nyingi, right?
Yeah, zipo kiukweli.
Matamanio last time ulisema yako mengi, yani matamanio yako mengi, matamanio yako mengi. You being at the top right now, kuoa huoni kama itashusha your career, hasa kwenye fan base ya kike?
Ya kiukweli mpenzi wangu nimemwambia sio leo wala kesho. Na yeye anafahamu hilo kwa sababu nishajaribu kukaa kwenye nyumba moja na mtu kama miaka 2 hivi. Hapa nimenenepa hapa. Nilikonda. Nishaona kinda la ndege alafu manyoya yamenyonyoka nyonyoka.
I understand.
Yani ilikuwa hivyo. Nadhani sababu ni kwamba ukikaa na mtu kwanza unabidi umpe muda. Si mnaishi wote. Ni zaidi ya roommates, nyinyi ni wapenzi.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna muda ufanyi kazi. Alafu wanawake ni watu wa hisia hisia, sensitive.
Very, very.
Umekuja hujanifanyia hiki, hujanifanyia hiki.
Hujanisalimia, hujanitumia message, hujui nimekula sijala, mbona hujaninunulia zawadi and all that.
Yeah.
I am that kind of mwanamke, yes.
I say.
Napenda mwanaume wangu yani ani spoil. I love that. Kwa hiyo I understand you.
Alafu kuna katabia kamoja wanawake mnacho, mnakuta tumekaa labda nusu saa hivi, nimetoka sehemu tumekaa nyumbani nusu saa hivi, anakugeukia hivi, hoja notice chochote. Sasa wanaume mambo mengi, unakuta labda kaeka hela ni mpya, wewe uelewi.
Unajionea kawaida.
Ushasikia huko timu yako kuna mzee kashashinda kesi huko, unachanganyikiwa tu.
Kesi inaenda kusikilizwa upya.
Kwa hiyo tuna mambo mengi kichwani. Wasichana sisi small details ni ngumu sana kuzigundua. Kama ile ni mpya, sijui kucha nimepaka rangi nyeusi tofauti na ile ambayo ilikuwa jana ya pinki. Sijui yani vitu sisi yeah.
Umelike picha ya babe mwingine au like au ex. I mind it. I don't really like, mfano I have someone that I love, aka like picha ya ex. I don't like it
Da.
at all. Like, I don't like.
Ila kulike kidogo kitu kikubwa. Hiyo na kusupport.
Yeah, ninakumind kabisa. Na ukinichukulia kama vile na mambo yangu poa, lakini why would you go like picha ya ex? Mfano mimi ningeenda kulike picha ya ex wangu ukijisikia. Kwa hizo small details matters sana kwa mwanamke.
Ni kweli.
Wewe ungefanyaje ex wako akienda kulike, I mean mpenzi wako akienda kulike picha za ex wake?
Mimi kiukweli kwenye maisha yangu ambacho na fight sana ni niwe na kitu cha kujisifia against ex wa mpenzi wangu. Yani kwamba hata akilike sasa, acha like misi fulani. Acha warudiane labda. Wanipambane na career yangu. Yani kuna ile ego fulani kwamba what do you have? Mimi nina hiki hapa. Yeye ana nini? Watajua na wenyewe.
Kabisa.
Yeah.
Mi wanaambia watu, unaweza ukawa na wanawake wote, but there is a diva.
Ni kweli.
I am a diva. So I love the fact umesema wewe mwenyewe unaangalia jina lako na career yako.
Yes you are.
Kwa kumbe hata wanaume they pay more attention to the fame.
Yeah.
Okay.
Kweli duniani kwa sasa. Labda zamani, kwa sasa hivi mwanaume inabidi, dunia haipo fair kwa mwanaume kwenye engo nyingi sana. Kwa hiyo unless uwe na pesa, umaarufu au respect yoyote kubwa, you are nothing.
Lavidavi.